Mwalimu,
Naam.
hii EFFR
Mm.
ndo pia ambayo ulisema inapatikana kwenye ile link ututumia ile ya Fredi.
Yes.
Okay, sawa.
Zote hizi mbili niliwatumia linki zake kwamba unaweza ukazitafuta kwenye website ukazipata, lakini pia trading.
Na kupitia TradingView ndo unaisearch kwa kupitia hiyo EFFR au hii haipatikani TradingView?
Si ndio hii, ndio hapa TradingView.
Ah, kwa hiyo unaisearch kama EFFR.
Yes,
Sawa, tuendelee.
hii hapa. So umeona nimesearch hapa. Screen yangu si inaonekana?
Inaonekana.
Yes, unaona nilipo search imekuja. Kwa hiyo wewe unaiadi tu. TradingView ni muhimu kuwa nayo. Brokers wengi hawako TradingView, ni wachache. Kwa mfano mimi na mmoja ambaye anaitwa Pepperstone, miaka ile nilikuwa namtumia kipindi ambapo na trade kwake, yeye ana nani, ana TradingView, lakini wengi wakina Exness, wakina Templar hawako TradingView. Kwa hiyo sasa unachokifanya kwamba unakuwa nayo, sio lazima uilinki na broker. Cha msingi kuwa na TradingView kwa ajili ya kuchambulia tu. Kwa mfano labda tuchukulie nilikuwa nataka kutrade GBP USD hii hapa, imefika hapa ikanipa kwenye TradingView, naona kwa sababu pia TradingView iko flexible, ina alama nyingi, unaweza ukazihide hizo alama ukafanyaje, ambacho huo uwezo kwenye MT4 na MT5 za kawaida hawana. Kwa hiyo sasa pia kuna brokers ambao wana kila kitu kinachohitajika kukifahamu. Kuna vidots vingine haviko MT4 ama havipo MT5, lakini huku vipo, ama broker wako akawa hana. Kwa hiyo sasa huku unafanya kama universal kwa ajili ya kuja kufanyia analysis. Kwa mfano nimefanya analysis hapa, baada ya kujiridhisha naenda sasa kwenye MT4, I mean kwenye MT5 na MT5 labda hii hapa ni kule kule, price ni ile ile, maana yake hapa nikasell, alafu hapa nikatoka. Kwa hiyo huku sina vigezo, lakini kule huku nina vigezo kwamba ninapotoka, maana yake sehemu ya kutokea ni hapa, kuna hiki kigezo, kule sina. Maana yake inakusaidia sasa kwamba kuna vigezo vingine ambavyo kule sio rahisi ukavijaza ukavijaza, maana yake ni chati litachafuka, lakini hapa unaweza ukawa una hide nani zako, nani alama zako unaziondoa ama unazirudishia. Kuna alama zingine labda utakuwa unazihitaji. Najaribu tu kukunani, sipigii debe, sorry, sipigii debe TradingView kwamba sijui nini, ila tu ni kwamba inasaidia sana, ina features nyingi ambazo sio tu features, ina asset nyingi ambazo kule kwenye MT4 ama MT5 ama broker wa kawaida hawana, lakini huku zipo mpaka za kulipia. Kama unataka kuwa professional zaidi, data mpaka za kulipia, lakini kule hawana. Kwa mfano nikiruhusu hizi hapa, kuna alama nyingi ambazo naweza nikawa nazihide na kuzirudishia kwamba sasa hivi sitaki chati yangu ichafuke, nataka nilione soko kwa usafi zaidi bila kuwa na chochote kile pale.
Nazificha, lakini nani ya kawaida haina lengo nini nachokitaka kwako kwamba uwe na trading view, iwe broker wako ana trading view au hana, cha msingi wewe kuwa nayo na itumie kama demo tu. Chagua mabroka wote mle unaotaka, kama nilivyo nani hapa kwamba labda nataka GBP, nataka labda GBP GBP USD, unakuta zina brokers tofauti tofauti. Angalau sasa unaenda kutafuta wewe, labda uko labda Exness, unaenda kutafuta ambaye bei yake inakaribiana na ile bei yako, bei ya broker wako, ndio itakusaidia zaidi. Bei hazifanani. Ndio maana niliwaambia wakati tunasoma market maker tulisema kwamba broker naye kuna broker ingine anatanua kidogo spidi nani, bei inapishana kidogo, hazipishani sana, ila haziko exactly bei ile ile. Kwa hiyo linganisha inayofanana na broker wako, huku tumia kufanya analysis, kisha kule tumia kutrade. Tuko pamoja jamani? Karibu sana, nimeona umenyosha mkono.
Asante. Kuna maswali kadhaa hapa nimepata.
Ndio,
Kuna kitu ulikuwa unazungumzia hapa kuhusu namna ya kuchagua chati kwenye TradingView.
ndio.
Sasa kuna sehemu nishawaiona kwamba wanazungumzia kwamba hawa brokers wanakuwa wanatofautiana liquidity providers. Sasa wapo waliokuwa wanapendekeza kwamba sio kila broker ambaye unamuona kwenye TradingView ni anafaa kutumia data zake. Sasa nikataka nijue kwa uzoefu wako wewe ni broker gani wa kutumia chati zake ambaye ni kidogo chati zake nyingi zinakuwaga ni sahihi zaidi. Hilo lilikuwa ni swali la kwanza.
Ah, kwa mfano mimi, kwa mfano bwana na wenyewe wamepishana, inategemea ni asset gani unataka kutrade. Kwa mfano kama gold, mimi natumia huyu Oanda huyu, lakini GBP nayo ni Oanda, Nasdaq Think Market, nataka DXY TVC.
Aha.
Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba linganisha na broker wako kwamba namba zinakaribiana, bei zinakaribiana, ambaye zinakaribiana ni ipi. Kwa hiyo unaweza ukaja ukasearch labda tuseme, ngoja, unaitaka labda Nasdaq. Nasdaq ukisearch zitakuja nyingi, ziadi labda hata tatu au nne, kisha weka alama, labda tuseme nataka labda tuchukulie crypto labda BTC. BTC labda kuna Bitstamp, Coinbase, unawachukua wote hata watatu hivi, kwa sababu hujui wako anaenda kufanana na yupi. Kwa hiyo sasa unakuja kuikubali kuiweka. Nikifanya hivi itakuja kunitolea nani yangu. Nikiweka mpya itakuja kunitolea chati yangu hii hapa, kwanza kuset nitasumbuka.
Hapo hapo nimekuelewa ticha, hapo hapana shida.
Umenielewa eh?
Eh, nimekuelewa.
Sawa.
Ila sasa swali langu la pili ni kwamba u- jana nilikuwa sijakuelewa vizuri kuhusu ishu ya Fed Fund Rate, alafu kuna effective pia na ile repo.
Mhm.
Kwa nilivyokuelewa leo ulikuwa unazungumza kwamba hii Fed Fund Rate yenyewe inatoa kama range, si ndio?
Mhm.
Mfano tunaitumia sasa hivi ni 3.5 hadi 3.75 kama sikosei.
Mm.
Lakini hii hapa effective Fed fund rate maana yake yenyewe inacheza kwenye 3.64 lakini iko ndani ya ile ile range.
Mm. Sahihi.
Alafu ile repo ya jana ambayo tulikuwa tunaizungumzia yenyewe tulivyoangalia inacheza kwenye range hiyo hiyo, hazina tofauti sana.
Mhm.
Lakini nimepitia video ambazo ulikuwa unazungumzia ile ile Jumanne iliyopita, ukasema kwamba wanaotumia ile repo asilimia kubwa ni wale primary dealers, ukataja pia kuhusu hedge funds. Sasa nachanganyikiwa kidogo, wanaotumia zaidi hii hapa effective Fed fund rate ni benki zote au na wenyewe wamejiclassify sehemu yao?
Kama tulivyoona kwamba benki zenye zile sifa nne tulizozitaja zitaitumia. Kimsingi, elewa kwamba wanaotumia ni commercial bank. Ah, awe katika level ya primary dealer ama awe katika level ya kawaida, cha msingi hivi vinatumika vyote kwa aliyeko regulated. Na hiyo repo, kimsingi kwa nini tulisema kwamba primary dealer? Hapana, kwanza nafikiri kama nilisema basi ulimi utakuwa uliteleza. Inatumika na dealer yoyote. Dealer anaweza siwe primary. Primary dealer ni yule anayedeal na central bank, ambapo central bank akitaka kuimplement sera yake lazima awepo standby dealer, standby ambaye ataweza kuabsorb zile order, ndio tunamfahamu kama primary. Lakini huyo huyo primary anafanya na ukawaida katika siku ambazo Fed labda hayupo pale, yeye jamaa ataendelea na ishu zake. Kwa hiyo na hawa kuwatofautisha, kwa sababu hawa primary tu wako wengi kama 50 hivi kule Marekani. Kwa hiyo kuanza kuwatofautisha itakusumbua tu, kwamba wewe chukulia ni benki zote, commercial banks zote ndizo ni-
Ah, Hapo hapo nimekuelewa.
yes.
Sasa changamoto nyingine ambayo niko nayo ni kwamba hapa umezungumzia hizi ni aina mbili tofauti za riba, si ndio?
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa ni kipi ambacho kinafanya hii watu waende kwenye riba hii ambayo inahitaji kitu cha kuweka kama rehani na waikimbilie hii ambayo haina rehani, yaani inakuwaje kuwaje hapa, au zote tu huwa zinaenda sambamba, inategemea tu na nani?
Mhm. Kimsingi zote zinaenda sambamba, lakini kuna wakati sasa kwamba ni inventory, ni issue sasa inventory, kwamba unataka kuisukuma inventory yako. Kumbuka sasa pale kwenye repo tulikuwa tunamuongelea dealer. Dealer ana balance inventory. Dealer anapo balance inventory kwamba muda huu labda mabondi yamejaa kwenye meza yake, tuchukulie ameyajaza mabondi kwenye balance sheet yake. Kwa hiyo anataka ayasukume ili abaki na hela, kwamba alichukua kwa client bondi wakati ana absorb order ya client, lakini yeye hizo bondi hazihitaji, anaenda kuzikopea. Manake anaenda kuzikopea, anaziweka kama rehani kule, manake pale ni repo market pale.
Aha. Kwa hiyo sasa manake, manake,
E, kwa hiyo wakati mwingine zinaenda, si kwamba jamaa wanahitaji kuna nini vile kwamba ana shida na mkopo, hapana, anataka kubalance inventory kwamba ajihakikishie kwamba hii iende huku nikute na hela ya kuweza kuabsorb na cash tena ya kuweza kuabsorb labda oda nyingine inakuja, isinikute tu kwamba nimejaza labda inventory. Anataka tu kubalance inventory. Kwa hiyo wakati mwingine inafanyika hivyo. Kazi yao kubwa kabisa hawa dealers tulisema kwamba sio kutafuta usahihi hata wa trend sokoni kwamba inabuy na yeye aanze kubuy, no, yeye ni kubalance inventory zake, ile balance sheet yake ikae vizuri, ili anapoiacha kama ambavyo malengo ya nani ya benki yao yalivyo, kwamba kama labda Mnamiliki labda gold labda tani 2, basi ziendelee kuchezea pale pale, sio leo umeenda kuziuza zote unarudisha kwamba unarudi na hela. Benki haitafurahishwa na hela, inataka pia uwepo wa gold. Ama gold umenunua umejaza tu migoldi, lakini benki unakuta kwamba keshi umeiondolea. Kwa hiyo sasa vyote vile kufanya vile pale, matendo hayo hapo sasa ndio yanayompa kamisheni, yanampa sijui nini, yanajikuta sasa benki inategemea hizo kamisheni za hayo matendo wanayoyafanya hayo, kama nani sasa, kama market making pale, zile commission ndio lengo kuu kabisa, sio hata kutrade. Trade ni matokeo tu, kupata profit ni matokeo tu, lakini zile commission, ile kazi yao waliosaini mikataba labda na hizo nani nini hizi exchange mbalimbali ambazo wamesaini mikataba labda ya kumake masoko yao, basi ndio yale malipo wanayoyategemea, maanake ndio yenye consistency. Tuko sawa?
Maana yake hapo teacher, maana yake hii hapa effective Fed fund rate yenyewe inakuwa ni kama universal. Alafu ile repo inakuwa imespecify kwenye eneo moja tu, sio?
Yes. Repo, repo yenyewe ni collateral, ni secured yenyewe repo ni hapa secured.
Ah, basi hapo
Maana yake sasa, labda tuiongelee kwanza na hii kwa sababu sijaiongelea, nahisi inaweza ikakuchanganya kidogo, labda tuiongelee nayo kidogo kama ambavyo tumeiongelea effective fund rate. Ila kikubwa kabisa, kabla hatujaihama, nilikuwa nataka zile condition tatu zile kabla kipindi hakijaisha mwe mmezishika. Nilisema kwamba pale ambapo imedrift mbele ya upper boundary ina signify kwamba funding tight, tuna tight funding kwamba fedha inaonekana kuwa ni ngumu, lakini inapokuwa ikielekea chini kwenye lower boundary, maana yake ni excess liquidity. Pale inapotoka nje labda juu, maana yake itamaanisha stress, ama chini zaidi, sasa imeenda chini ya range, maana yake nikasema kwamba hiyo ni technical imbalance. Soko litabehave tofauti kabisa kila hali ikitokea hivyo, soko litabehave tofauti. Ndiyo maana mimi kabla sijaianza siku kwamba sasa hivi najipanga labda kubuy gold, najipanga kuna nini, ile asubuhi. Bahati nzuri sasa hivi nina trade kuanzia London, kuanzia New York midnight, maana yake saa 2 asubuhi. Naanza kwa kutazama kwanza mambo yamekaaje, na ya kwanza kabisa maanake unaangalia mazingira ya kutrade yamekaaje. Hivi kwa wale wanaofuatilia labda mipira, sidhani kama labda timu kama Barcelona sijui Manchester utaileta ije icheze kwenye uwanja wa shule. Hapana, kwa ile hadhi ya ile timu na uwezo wa wachezaji sijui nini ile nani, kwamba namna ambavyo ile reputation ya timu haiwezi ikachezea kwenye uwanja wa shule, lakini ukiwa na katimu kako ka kitaa kanacheza kwenye huo uwanja wa shule. Kwa hiyo kwa nini nachokiongelea kwamba ukiamua kutrade kama pro lazima uangalie mazingira ya kutrade kwenye huo muda, kwamba uwanja ni upi, uwanja umekaaje, na kinachodetermine mambo ya uwanja, soko limekaaje. Kama uwanja ni mbovu, achana nao, usicheze muda huo, kwa sababu wewe ni pro. Kinachokuamlia kwamba sasa hivi hali ni shwari, kabla hata hujaanza mambo ya direction, ni kutazama haya mambo yamekaaje. Kwa hiyo na bahati nzuri sio Hayatakusababisha kwamba ufanye over analysis kwamba kila wakati nitaenda kuchungulia repo imekaje, si nini. Hapana, ikishatoka imetoka mara moja. Kwa hiyo ukitazama asubuhi tayari umeshajua. Baada ya hapo unaendelea sasa na manuva yako yote sokoni, kwa sababu tayari umeshajihakikishia. Lakini cha kwanza kabisa lazima uangalie mpangilio wa haya mambo ili uone kwamba uwanja unaruhusu hiki nachokiona. Nikienda sasa kwenye asset zangu underlying zile unazo trade, je, zina akisi sasa, zina reflect sasa. Labda tusogee mbele kidogo tukaziangalia na zile condition kwamba sasa hii hapa inamaanisha hivi. Tuiongelee kwanza repo, kwa sababu nikisema tu nianze kuongea hapa naweza tukajikuta tunatoka nje ya mada tena. Bahati nzuri nimeshaiweka hapa. Nilikuwa najaribu kukumbusha zile condition tatu ambazo unapaswa kuzishika na uhakika kabisa kwamba utakuwa umezishika kwa umakini ili sasa zikusaidie. Wakati mwingine utakuwa unajaribu jaribu kwenye demo kuyapima haya mambo, ni kweli, sio theoretical tu, natakiwa unayapima. Ukija baada, tukikutana kwenye kipindi unauliza, "Ticha, mbona ulisema hivi, lakini kwenye uhalisia nimekutana nacho hiki hapa." Vinakuwa vinasaidia zaidi kwa sababu
Teacher samahani, unaweza ukazirudia zile condition, maana kuna nyingine sijaziandika hapa.
Okay, nimesema ikitokea hii nini, tulikuwa kwenye hii hapa effective federal funds rate EFFR imeenda inaelekea kwenye top, imedrift kwenda kwenye top, kwenye upper boundary, hiyo ni funding tightening. Ikitokea inaelekea chini, imedrift kuelekea chini, hiyo ni excess liquidity. Ikienda nje ya range, kwa mfano ikaenda juu mbele, maana yake ya ile upper boundary, maana yake inaashiria stress sokoni, stress kwenye upande wa mikopo. Imeenda chini napo nayo bado sio nzuri, tunasema ni technical imbalance. Soko litakuwa linarukaruka underlying zile asset tunazo trade utajikuta zinarukaruka kwa sababu kuna technical imbalance ya liquidity. Umezishika eh?
Hapo tayari.
Kwa nini sasa jambo hili ni muhimu kwetu sisi kama trader? Kwa nini jambo hili lina matter kwako sasa? Kwamba kwa sababu ile tuliyokuwa tukiisema nini, the Fed fund rate sio kile unachokitrade. Ile ni press conference imetoka kutangazwa pale, sisi hatutrade press conference, ila inakwambia regime direction kwamba ni tightening ama ni easing. Tunakwenda kwenye easy funding ama kwenye tight funding. Hicho ndicho wanachokuambia kwenye ile press conference, kwenye hizi riba yao sasa, kwenye hiyo range yao, hicho ndicho kikubwa kabisa ambacho unapaswa sasa kukijua sasa ama kukishika, ili unapo trade sasa ama unapozichukua hizi sasa kuweza kuzilinganisha, uweze sasa kujua kwamba je, zinaenda sambamba na regime ambayo mtawala central bank anaitaka, kwa sababu pia kama wakidiverge, kumbuka atawarudisha. Kama wakienda tofauti, yeye kazi yake ni kuwarudisha. Atawarudisha kupitia nini? Atawarudisha kupitia open market operation. Kama imefika kipindi cha kufanya tena tamko, atakuja tena aweze kutoa tamko. Wakati mwingine watu kuna kitu kinaitwa verbal intervention. Verbal intervention haihusishi kupandisha interest rate wala kushusha interest rate, ila ni zile speech. Ukiangalia kwenye Forex Factory una uwezo ukakuta kuna ratiba ya speech, labda ni gavana wa benki kuu anaongea pale, anaweza akafanya intervention. Benki kama ya Japani inazo sana hizo verbal intervention kiasi kwamba mpaka imepoteza credibility sokoni. Wakitamka yale matamko huwa tulishayazoea, soko halimove kivile, lakini ikitamka benki ya Uswisi, ikatamka benki ya Marekani kwamba sasa hivi tunaenda kupandisha interest rate au kufanya hivi, pale pale hata wasipopandisha soko litaitikia vibaya sana. Ila kwa BOJ, benki kuu ya Japani, wao huwa tunasema kwamba wana level kama nne za matamshi mpaka pale atakapofika sasa seme enough is enough kwa sasa hivi, labda JPY imeshuka sana, tunaenda kuingilia pale, ndipo tunasema kwamba amefika level ya nne sasa hivi, kaeni standby, JPY inaenda kukiwasha, na kweli baada ya hapo haichukui muda, inafanya mambo huwa inatokea sokoni, ila verbal intervention inaweza ikafanyika tu kwamba speech tu ikatoa direction ya soko na soko likaitikia, na basi pale wasilazimike tena kufanya sasa kwamba kupandisha au kushusha rasmi, ikawa imeishia pale pale, wamebalance mambo ikaenda, ama open market operation. Nimesema kwamba tunachokitrade sisi sio press conference, ila kutoka kwenye the Fed fund rate tunatambua regime direction, tunapewa uelekeo upi wa liquidity. Je, kunaenda kuwa na scarcity ya liquidity ama ni abundant liquidity? Lakini hii effective rate yenyewe inakwambia ama inakuonesha liquidity actually kwamba leo ikoje. Wale wanapotamka nani, lakini hii hapa inakuonesha mwitikio sasa wa leo liquidity ni upi. Ni kama tuseme wewe una bidhaa zako, unazitengeneza bidhaa za jumla, maanake kwenye kiwanda, kisha unatoa na bei elekezi kwamba bidhaa yangu hii hapa inapaswa labda iuzwe kwanza kati ya hiki hapa na hiki hapa, alafu sokoni unakuta labda bidhaa yako ina dimandi kubwa, bei imepanda. Kwa maana yake sasa ile bei iliyoko sokoni ndio bei halisia. Nakumbuka zamani nilikuwaga naandika vitabu tu vya personal development, navisambaza labda kwa wauza magazeti sijui wapi, kipindi hicho nikiwa Kilimanjaro. Sasa kipindi hicho vitabu vilikuwa havina picha yangu, ila nikuja nikaacha, msije mkaanza kuvitafuta. Unakuta muuzaji sasa unapita labda kuangalia, labda sio muuzaji ambaye ulimkabidhi au hakufahamu, unakuta labda ulimwambia kitabu kinauzwa 10,000, yeye kakibandika bei 15,000. Sasa huyu mbona kama anakwamisha, mi nataka viuzike haraka, lakini yeye kapandisha bei. Umeona? Unauza, "Bwana vipi, mbona hiki bei ya juu sana, unaweza ukanipunguzia?" "Tumekipata kwa bei ya juu sana hiki mkuu, kwa hiyo nani tufanye hata 10,000 na," lakini wewe hiyo 10,000 umemwekea na kamisheni yake, labda umwambie bwana, mimi kitabu hiki labda 3,000 ya kwako, mi ya kwangu 7,000 hapo. Kwa hiyo lakini yeye anakiuza 15,000 na bado hakubali kupunguza kwenda kwenye hiyo nani pale. Kwa hiyo lakini sasa utamonta ngapi? Ule ndio uhalisia ulioko Kwamba bidhaa yako ni kama wao wameona inauzika kwa ile pale, maana yake kuna demand ya bidhaa bei ndio ile pale imetengenezwa na soko. Kama hiki hapa sasa, kwamba hii effective federal fund rate ndio inayotuambia sasa kwamba matokeo ya sera mliyoiweka, je, yanatekelezekaje? Kwamba wanapita mle mle ama wako chini ama wako juu. Fikiria unapandisha wewe the Fed FOMC umepandisha, alafu hawa jamaa wanashusha, maana yake umeshindwa ama haujafanikiwa kupandisha. Wewe unataka kuidrain fedha, ila wao wanaona wana fedha ya kutosha, kwa hiyo wao bado wamerelax, na wewe labda unapambana labda na inflation, unafanyaje? Maana yake itakupa picha kwamba bado hapa niongeze, nikaze zaidi. Kwa hiyo na sisi sokoni sasa tunachokiangalia kwamba wakubwa wetu hawa dealers wana trade vipi sasa, sawasawa na kile ambacho kimeelekezwa, ama wako chini. Fed labda anashusha, lakini wao wanapandisha. Maana yake fedha bado haijatosheleza ama mazingira bado hayajakaa vizuri. Kwa hiyo hii effective federal fund rate yenyewe inatuambia sasa kwamba liquidity ikoje leo, liquidity ikoje leo. Hii ndio inayotuambia, na wakati mwingine sasa inaweza ikabehave oddly, ikaonekana vibaya. Maana yake nini? Hii pia ikiwa haiko normal, repo nayo huwa inafata, kwa sababu kama hii hapa ambayo haihitaji rehani labda inapungua, inakuwa na ugumu, maana yake hata yenye rehani repo nayo SOFR nayo itakuja ifate. Lakini pia huwa ikitokea hivyo inatupa kufahamu kwamba hata dealers wata adjust inventory. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba haya yanapelekea kwamba soko linakuwa haliko normal. Kwa hiyo unapaswa kwamba uifahamu kwanza normality yake ni ipi, na normality tunaipata kupitia na ile the Fed fund rate. Maana yake inatakiwa ichezee mle mle, kwa sababu isipofanya hivyo pia price structure itashift. Tutazame muunganiko wa repo sasa. Repo ametoka kuuliza nafikiri Sam. Repo na hii effective federal fund rate. Repo ndio hii hapa. Kwa hiyo sikuchanganya kwamba teacher anataja repo afu anatoa secured overnight. Ndio yenye repo ni soko, alafu yenyewe ndio hii hapa. Ndio niliwapa link yake, ulikuwa unaiuliza Hasani, niliwapa hiyo linki, lakini nikaambia kwamba TradingView tunazo zote hizi mbili. Wakiprint ikitoka mabadiliko tunayapata kwenye chati moja kwa moja. Muunganiko wa hii sasa SOFR na EFFR. Hii SOFR niite tu SOFR hivyo kwa sababu kutaja mrefu kila wakati. Hii SOFR yenyewe inatuonesha secured funding, fedha inayopatikana kupitia dhamana, lakini effective federal fund rate inatuonyesha unsecured interbanks lending, kuazimishana kusikohitaji dhamana. Kwa hiyo Hii SOFR inatuonesha ama ni sawasawa na cost to borrow cash with collateral. SOFR inatuonyesha gharama ya kuazima fedha kwa kutumia dhamana, ila EFFR inatuonyesha gharama ya kuazima fedha bila dhamana. Kwa hiyo utofauti sasa wa hii rate hii hapa tuchukulie 3.66 na 3.64, tofauti yake sasa, spread yake ndio inayo hiyo spread yake ndio tunasema ni funding stress thermometer. Utofauti wake zinapaswa zikaribiane, zisipishane, ila ule mpishano ndio thermometer yenyewe, ndio kipimo chenyewe tunachokitafuta. Kama kukitokea mpishano, ndipo tunasema kwamba ndio funding stress tunayoitafuta kuifahamu. Kwa hiyo unachotakiwa sasa kukifahamu, ama tungekuwa tunapiga hesabu kwamba spread ni sawasawa na SOFR minus EFFR. Utofauti ni SOFR, tuchukulie hii namba hii 3.66 kutoa 3.64, 3.64 ndio tunapata spread, mpishano. Pale spread inapokuwa karibia na zero, maana yake mpishano usipozidi 3, usipozidi pointi 3, tuseme hiki cha mwisho huku hizi, usipozidi 3, tuchukulie kwamba tuchukulie kama hapa tumechukua 3.66 tukatoa 3.64, maana yake mpishano ni zero point ngapi? Point zero two. Niko sawa hapo? Maana yake spread ni 0.02 asilimia, si ndio? Maana yake ni nini sasa? Kwamba kama haizidi 3 basi funding ni normal, iko kawaida, hakuna collateral shortage. Ishu ya dhamana siyo shida, hakuna ile systemic stress